Mimi nitaenda katika football zaidi. Sitaingia katika masuala ya kiushabiki zaidi. Nitaingia kwenye football zaidi. Wakati tumevuka kwenda kwenye hatua 16 bora, tulifurahi kwa sababu tumevuka, tukiwa kila sababu ya kuvuka, tulicheza mpira mzuri na pia tumevuka. Lakini tulivyopangiwa na Morocco, tayari kila mchezaji alijua kwamba sasa tunaenda kucheza na Morocco. Morocco ni kwanza ni mwenyeji katika hiyo michuano ya CAF na ni ya Africa, lakini pia ana kikosi bora mno barani Afrika sasa hivi. Sasa wachezaji wetu wa Kitanzania ambao sisi ni wadhaifu, wachezaji, kila mchezaji alitakiwa kujua kwamba tunaenda kucheza na timu bora. Ili timu bora uweze kumwini, inatakiwa uwe na uwezo mkubwa kutumia nafasi. Na huu ndio ugonjwa wa sio Taifa Stars. Taifa Stars leo hii tunaenda kumlaumu mwamuzi kwamba ametubania hiyo penalty. Kabla haijafika kwenye penalty, shughuli sisi tulikuwa tushaimaliza. Dakika ya ngapi? Dakika ya 6 nafikiri. Dakika ya 6 tu mwalimu anatandika cross. Cross hiyo sio ya kushtukiza, Msuva kaiomba na mwalimu kampelekea cross, clear cross ambayo ni cross hata ningekuwa ni mimi au hata kama mke wangu, ile cross, ule mpira anafunga bila mashaka. Lakini cha ajabu Msuva baada ya kufunga akaokoa. Sasa watu hawaangalii hapa mwanzo. Je, Msuva angekuwa na utulivu sasa? Angekuwa na utulivu na ile cross ameletewa kwamba mimi ndio natakiwa nimalizie na kipa yupo kule, yeye na goli. Msuva amekosa. Sijawasikia Tanzania wakimlaumu Msuva. Sijawasikia kabisa kwamba eti Msuva miongoni mwa mtu ambaye amesababisha sisi wa Tanzania tusiweze kuvuka kwenda hatua robo finali. Lakini nakwambia hata wao Morocco wamecheza mpira. Wao Morocco tunasema kwamba wao wameonea, lakini wao wameshaingiza kwenye nyavu yetu zaidi ya mara moja. Si mwadhuri, eh? Lakini sisi hatujaingiza kwenye nyavu yao. Alafu mwamuzi goli akakataa. Wao waliingiza nyavu, mpira wa faulo ikawa offside. Sisi ni nyavu ipi ambayo tumecheza katika nyavu yao?
Kinacholalamikiwa ni tukio la mwisho ambalo lilistahili kuwa penalty. Wewe unaamini kwamba haikustahili kuwa penalty?
Na ndio maana nimesema watu kabla hawajaenda kwenye penalty, tujue sisi wenyewe Tanzania wachezaji wetu wameweza kutumia, yani wameshindwa kutumia nafasi kwa ajili ya kuadhibu wapinzani wetu au maadui zetu, ambaye nafasi ya kwanza ya Msuva na nafasi ya pili ambaye ya kijana mwenzao Faisal Toto. Zile nafasi zilikuwa nafasi za wazi, lakini tumeshindwa kuzitumia. Sasa ile penalty ambayo tunailaumu kiuhalisia, ukiangalia ile na mchezo mkubwa kama ule, ile haiwezi kuwa penalty kama tunavyofikiria sisi, kwa sababu ni moja tu. Huyu bwana mdogo siku zote huwa mimi nasemaga ni mchezaji mzuri sana, ila yule ni mwepesi sana, hana power, kwa sababu ule mpira alivyokuwa tu anaupokea, yani mpira akaitoa pasi, alivyokuwa anaupokea tu mpira tayari alishaonyesha amebend, yani kama alishajiandaa kwamba hapa nikigusa mimi nilale. Sasa katika mechi kama ile unacheza na mwenyeji, eh? Yani huko na mwenyeji, dakika zimekwisha, unaenda kufanya ule utoto, ule ni utoto. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti ile ilikuwa ni clear penalty, hapana. Ile pale light kama ingekuwa ile yuko Kibu Denis asingeanguka pale na ingekuwa ni goli, kwa sababu ule mpira tayari yeye alishaumiliki. Sasa yeye aliwaza kwamba bora iwe penalty, na mwisho haija penalty, tumetolewa. Lakini ile mechi sisi kama Taifa Stars ilitakiwa tuimalize mapema, yaani shughuli tulishaimaliza mapema, hata huko ama kelele asingetokea. Kwa hiyo Watanzania na wachezaji Taifa Stars tujifunze au wajifunze sana, wanapokutana na hizi timu kubwa wawe na utulivu wa kiakili, waweze kutumia Tuwe na ujuzi wa kutumia nafasi tukizipata.
Kwa mtazamo wako wewe, Malaika wa Simba, haikupaswa kuwa penalty.
Haikupaswa kwa penalty. Maamuzi alikuwa yuko sahihi, mechi kubwa sana ile, alafu pesa nyepesi sana ile, na ndio maana mpaka leo hii sawa, VAR haijasema kwamba hii mechi ilikuwa penalty.
Lakini si umeona mtu katumia nguvu kwenye eneo la penalty, yani namna msukumo.
Ametumia nguvu kwa eneo la penalty, eneo la 16 au eneo la box, ni sawa, unataka mwachie aenda kafunge, lakini ametumia nguvu ipi? Nguvu ya mkono, ni sawa. Je, wakati mkono wake anautumia kumsukuma, je, huyu mtu alikuwa amesimama, yupo amesimama au alisha bendi tayari? Shida ule mkono unaonyesha mkono huko hapa unaenda hivi, maana tayari mchezaji alishaanza kubend. Ukianza kulala kabla hujafanywa faulo, haiwezi kuwa faulo. Ina maana mwamuzi unamwambia, yaani wewe mwamuzi unamdanganya kwamba unamlazimisha kwamba aweke penalty, ni kitu ambacho hakipo.
Mbona magwiji wengi wa soka wanaamini kwamba ni penalty?
Lazima waamini kwa sababu za msingi. Kila mmoja atamani kwamba iwe penalty ili Taifa Stars sawa tuweze kupata penalty na tuweze kufuzu, lakini sio kwamba ikawa ni penalty. Na ukitaka kuhakikisha wewe fuatilia zaidi, alafu utaniambia kwamba yule kocha kwamba yule referee atafanywa nini. Ila kikubwa zaidi tuache kulalamika tukio, naye pia tuanze kutathmini sisi wenyewe tuweze kutumia nafasi. Hakuna mpira siku zote kutumia nafasi tu. Mkiwa na wachezaji ambao wanaweza kutumia nafasi, hakuna tatizo lolote kutoka mpira. Umeona jana nani? Tumeona jana mpira jana. Watu wamecheza Egypt na Benin dakika 90 1-1. Benin kapata nafasi kaweka. Egypt kapata nafasi kaweka. Mpira umecheza dakika 120. Egypt akaenda kupata goli 2 ndani ya dakika 120. Kwa hiyo kwamba ni kitu kikubwa katika maisha ya mpira ni kuweza kutumia nafasi. Acha kulaumu kabla ya nafasi. Yaani nafasi za wazi umezipata, umeshindwa kuzitumia. Aya, je, ukipewa penalti ukikosa?
Lakini ukiangalia hata maamuzi ya mwamuzi yalikuwa kama ya upande mmoja hivi.
Maamuzi ya mwamuzi, ndio maana nimwambie kwanza lazima tufahamu tunacheza na Morocco na Morocco ndio mwenyeji. Mwenyeji lazima aheshimiwe. Unapocheza na mwenyeji lazima ujue hapa kuna filigisu zote. Sasa wewe unacheza na mwenyeji, eti wewe unataka, yaani kwamba unataka mwenyeji mtawale, ushakusikia wapi?
Kwa hiyo hakuna kujitulia, hakuna kujutia.
Tusijutie, tusubirie AFCON ya 2027 tujiandae na sisi, lakini pia tujiandae kwa vitu vingi. Tunapoenda kucheza michuano ya kimataifa, michuano kama ile ya AFCON, taifa kama yetu kama Tanzania, viongozi wanasema swala la mpira wanapaswa wajue kwamba mpira sio tu mdomoni. Mpira lazima wafanye maandalizi kwa ajili ya kila engo.
Kana kwamba kama hauna uzalendo Malaika, kwa timu ya taifa.
Mimi sio sina uzalendo. Mimi na uzalendo, ila sina uzalendo wa kushangilia kitu ambacho tumefanya, tumebugi sisi wenyewe, tumekosa sisi wenyewe, alafu niseme kwamba sisi hatujakosea. Huo uzalendo mimi sina. Yaani uzalendo wa kushangilia kitu ambacho tumefanya vibaya, alafu niseme tumefanya vizuri. Hapana. Mimi nitakuwa na uzalendo kama tukifanya vizuri, tuseme tumefanya vizuri.
Unamzungumzaje Miguel Gamondi?
Gamondi miongoni mwa makocha bora sana. Na Taifa Stars kaibadilisha sana. Na huyo kwa Gamondi no comment kabisa. Na nishasema kwamba Gamondi ana deserve kabisa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa wa Tanzania kuanzia sasa na kuendelea. Gamondi akikabidhiwa mikoba yote wasimuingilie. Gamondi hata AFCON inayofika na 2027 haki lillahi, inawezekana tukaingia finali.
Kwa hiyo tuondoke na hili, wa Tanzania wasimlaumu mwamuzi bali waamuzi wachezaji wao.
Bas. Yaani mimi Malaika nasema Watanzania tusimlaumu mwamuzi ila tuwalaumu wachezaji wetu. Tulipata nafasi, clear chance, tukashindwa kuzitumia.
Shughuli imeisha hivyo.
Ala.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.